Batuli, naomba unisikilize kwa makini sana. Yaani mimi kukukosa wewe ni bora tukose wote, kati yangu mimi na wewe unaishi naye.
Natia huruma, ah, natia huruma, hey, natia huruma.
Naomba moyo, moyo wa tahira, moyo utie hamasa.
Kwa sababu Mgandi kashachanganyikiwa. Kikubwa hapa ni jinsi ya kumsaidia ili tatizo hili liishe. Na tatizo hili liishe, wewe inabidi umsaidie. Wewe yule rafiki yako mkubwa, jaribu kwenda kumshawishi, huenda akakubali, kwa sababu mimi nimeshindwa mpaka akafikia kuniambia mimi mchawi.
Nitajaribu kuongea naye, lakini yule mwanamke unavyomjua anawaka kama moto wa kifuu. Sawa, lakini nitajaribu kuzungumza naye, kama atakubali sawa, sipokubali pia nitakwambia.
Feti, wewe na yule mna urafiki toka mpo watoto wadogo. Mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Mimi nikienda atanichukulia kama vile mimi mshenga, Mgandi yule mimi rafiki yangu. Ila wewe hapo rahisi kukuelewa, ni marafiki toka utotoni. Hawezi kukatalia bwana. Fanya hivyo Feti, tumuokoe ndugu yetu.
Haya, nitajaribu kuongea naye, kama atakubali sawa.
Fanya tumsaidie kijana yule.
Haya.
Tutampoteza yule.
Basi haya.
Haya sawa.
Moyo, moyo wa tahira, moyo utie.
Yaani mimi naona umepigwa kidogo wewe. Mimi nikuongeze, nitakuua mimi wewe. Nitakuua. Sasa sijui kwa nini kakuacha. Wewe usinikolee mimi. Usinikolee. Kama chizi kweli. Hivi wewe nikuulize, wewe ni chizi au akili unazo zote unatuigizia tu hapa? Yaani nilivyo sikupendi. Yaani sikupendi, yaani wewe sikupendi. Natamani hata ufe. Usinitizame kama hivyo. Yaani humu ndani nitakuonyesha kama mimi ndo Batuli. Nitahakikisha umekufa, umeenda kaburini. Humu ndani nimeolewa na mwanaume mmoja tu. Sio na wewe Tahira wewe.
Mgandu mjukuu wangu, mimi sipendi kukuona unanuna wala unakasirika. Mtu aliyekuwa anasababisha kutufelisha katika mambo yetu, mimi nimeshamgundua, nimeshamjua. Sasa chukua inazi. Shika inazi. Mjukuu wangu Mgandu, kwani siku ile wakati ya matukio ya yule mtoto mchanga sisi kumtafuna, wewe hujaondoka na damu yake?
Damu niliondoka nayo.
Basi kama umetoka nayo, kachukua ile damu ipakaze kwenye hii nazi, alafu nenda nayo njia panda, kaipasue mchana kweupe. Mambo yote yameisha tayari.
Inachezesha tu mikono. Kafira ya nini? Sasa humu ndani mwenyewe naona kama umekuweka sehemu nzuri tu. Humu unaishi na kuku kweli? Ningekuwa nina uwezo nikakutupilia huko hata barabarani ugongwe na gari. Njaa utaila tu ndani. Yaani nimekuchoka wewe. Unajua nimekuchoka? Yaani sikupendi mpaka sikupendi tena. Jifanyisha chizi tu. Akili unazo vizuri. Kama una uwezo wa kusoma Qur'ani utashindwaje wewe kujielewa hapo? Unakuja hapa na vimikono vyako. Tafi mgonjwa wa ukoma. Na hiyo miwani. Niende hata ungesoma uwe dokta. Unasoma lakini unakuwa chizi.
Naomba moyo, moyo wa tahira, Utie hamasa, Moyo, moyo wa tahira, moyo utie amani.
Humu ndani utaondoka.
Naomba moyo, moyo wa tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa tahira, moyo utie amani. Aya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi.
Basi sawa bibi, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Ila bibi, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba hichi ninachoenda kukifanya kiwe kitu kikubwa sana. Yaani kisio tena cha kujirudia rudia tena kila siku tunafeli. Sawa bibi yangu?
Mjukuu wangu, kila kitu kiko sawa. Kwa jinsi ninavyokupenda Mgandi na ninavyokuona nasikitika na nungunika, mimi sijafurahi wala siriziki. Na ndio maana nimejipanga kikamilifu. Haya mambo yote yanaenda kuisha. Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu. Hili nilokupa ndio kombola la mwisho. Nenda kwanza kalifanye, alafu nitakuja nikuelekeze maana hii kombola. Sio, umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sojo na kio bibi hawezi, bibi sijui kitu gani, bibi sijui, kumbe wewe mwenyewe unakiuka masharti. Unaonekana kama mbishi mbishi Mgandi.
Hapana, kama wewe umeniambia ni la mwisho na ni kubwa. Basi imeisha bibi yangu.
Fanya hivyo sasa. Changamka.
Yaani sio damu tu kupakaa, hata ungeniambia ninywe.
Mimi hawezi akanishinda hata siku moja niwe nahangaika na baba.
يا رب السماوات والأرض، يا من تعلم السر وما يخفى، تمشي في ظلمات الفتن وتحاصرنا المحن والحسد من كل جانب. ضاقت بنا الدنيا وثقلت علينا الجراح، لكننا نؤمن أن بعد عسر يسرا، وأن بعد الليل فجرا عظيما. يا مولانا اكشف عنا الغمة.
Shoga yangu ndo nikaribisha hata ndani maana hapa nachomoa najua.
Wewe karibu tu hapa hapa. Uko ndani kwenye viti vyote vibovu. Joka kalio kavunja kiuno bure.
Kwa shemeji yupo?
Wewe tena wewe umemfuata shemeji, umenifuata mimi.
Shoga yangu. Sasa jamani, si nimekuja kuwasalimia. Unajua raha kusalimia lazima nijue shemeji yupo, hayupo. Ndio kuja kusalimia.
Hayupo.
Ila shoga yangu siku hizi umenisusa. Yaani sio wa kuja nyumbani, sio hata kupiga simu. Tangia ulivyoolewa hapo umebadilika.
Ndio hiyo raha ya kuolewa. Ukiolewa itakiwa utembee tembee, utulie ndani na mumeo.
Lakini hata kwa meo ndugu wako.
Najua.
Basi na jambo shogangu linanikeleketa. Sijui hata nianzie wapi.
Wewe tena. Haya, jambo gani leta?
Yaani wewe njia mzima unapita unaonyesha mikono hivi mara hii kimekukuta nini ndugu yangu? Mrembo kama wewe afu unakuwa kama chizi.
Bora hata nilivyokuona. Nimechoka. Hivi yule mpuzi ana akili kweli? Yule Fatuma ya Mideko ana akili kweli?
Na ndo hapo nilikuwa nataka kuuliza kwamba Feti yupo, maana mimi ndo nampigia simu yangu.
Kwanza usinitaje tena hilo jina maana unanitia kinyasa hivi. Hivi yule mpuzi ya kwenda kunitangazia kwa bwana wangu eti oh, anaenda kumwambia bwana wangu eti oh, Tunu anatembea na baba. Sasa mimi nataka nimwambie mpaka babake mimi nitatembea naye. Tena nifanye chochote mbwa yule.
Basi juzi moja napita kule nikakutana na bwana Mgandi bwana. Yaani namuita hivyo unavyoongea naye, Mgandi kapagawa, kachanganyikiwa. Nikasema bwana huyu kwani kinamsibu nini? Si nikakutana na Sosa. Namuuliza Sosa, kwani rafiki yako kinamsibu nini? Niambia, "Hey, kwani hujui mapenzi." Bibi wewe kumbe Mgandi anakupenda. Tena sio anakupenda, yani anakupenda sana. Tena Mgandi katika hii dunia hakuna mwanamke aliyempenda kama wewe. Na ikitokea kaja kukukosa, oh, utasikia habari nyingine kajinyonga huko.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea?
Sasa namwambiaje tena ukamfikishia tena taarifa vizuri. Namwambia hivi, huyo bwana wanaenda kumpelekea maneno kwa bwana wangu. Bwana nipo naye. Bwana ananipenda hatari. Bwana aniachi. Sijui unanielewa. Na huyo baba yake mzazi yani nahakikisha hatakuwa hapa. Achomoke. Yeye si chizi, mimi mwenzake mwenda azimu.
Sasa unajua Tunu, wewe na Feti ni marafiki. Mmetoka mbali. Hayo ni mapenzi tu. Mapenzi yanakufa lakini rafiki haufi.
Yule rafiki nyoka. Mimi kila siku nasikiaga maneno maneno. Rafiki yako mnafiki, mnafiki leo nimekuja kuamini. Yeye kwenda kumwambia bwanangu vile. Eti Tunu anatembea na baba. Ndio anatembea nao. Wanamhusu nini? Wanamhusu. Yaani mimi nakwambia mimi naenda kumuua. Yule si chizi, mimi naenda kumuua. Naenda kumuonesha uendawazimu huo. Mimi najua hadi tumeotoka. Mimi jua bwanangu nampenda hata mimi analetea upuuzi yule. Subiri. Mimi nitaenda kumuonesha mimi nani. Sasa kamfikishia taarifa kaambiaje nimekutana na Tunu. Tena akaniambia hivi anakufuata.
Tunu. Kumbe ndio umeshaanza.
Unauliza kwa polisi? Sitaki hata kusikia. Yaani yule nisikilize kitu kimoja. Umeona hapa umguu naenda zangu nyumbani, naenda kubadilisha nguo nafuata. So yani hapa shukuru Mungu mimi naua vingine jamani, vinginevyo. Sitaki hata kuongea.
Yaani wewe ukikuacha unapokwenda utaokota makofi.
Itajua.
Hujui hapa kama kwa mume wangu?
Sawa, najua, lakini Mgandi alikupenda. Unaweza tu ukaachika ukaenda ukarudiana naye, kwani kuna tatizo?
Wewe koma tena, koma. Mimi nampenda mme wangu na naipenda familia yake pia. Halafu wewe Mgandi, kwa nini usiolewe naye wewe? He, kitu gani? Olewa na Mgandi ndio. Kwani wewe huoni mimi nimeachika, nimeolewa tena? Wewe kuolewa kwa nini hutaki? Kazi kuja kubwabwaja bwabwaja tu maneno hapa kwangu. Wewe angalia na vitu vya kuniletea hapa. Sitaki habari za Mgandi hapa nyumbani kwangu.
Lakini shoga yangu mimi sijakwambia kwa ubaya. Mimi nilizungumza tu. Hata sikutegemea kama ungeniambia hivi. Ila
haya, kwa heri, jiangalie na maneno yako wewe. Kuolewa maneno tu. Umbea uache.
Penzi yanabambaga mzee, pia yanachinaga mzee, so mimi.
Karibu mjukuu wangu, karibu.
Asante, habari?
Salama. Za nyumbani dada?
Safi, shikamoo.
Marhaba, nyumbani kwema?
Safi. Ah, Mgandi nimemkuta.
Mgandi hayupo mjukuu wangu. Ulikuwa na shida naye?
Nilikuja yeye, nilimfuata yeye, yani bibi. Sio mwanamke ambaye aliyeachana na Mgandi. Mwenzangu bibi anamtangazia maneno mabaya, machafu. Tena bibi hayana hata mfano.
Kama yeye.
Eti anasema Mgandi mchawi.
Amemwambia Mgandi mchawi?
Natia huruma wakunifariji simoni, simoni.
Naomba moyo, moyo wa tahira, moyo utie hamasa, moyo, moyo wa tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa tahira, moyo utie hamasa, moyo, moyo wa tahira, moyo utie amani. Aya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi. Haya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi.